Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Warumi 10 mstari ni ule wa 5. Tuende tukajifunze jinsi ya kupata wokovu. Wokovu ni kwa wote, wokovu ni kwa wote, haichagui wala haiangalii, ni wewe mwenyewe uamue kutoka moyoni mwako, naye Mungu wa mbinguni atakupokea na kukufanya kuwa mwanaye. Na nitasoma Warumi 10 mstari wa 5, nitasoma. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakaye kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini? Au ni nani atakaye kwenda kuzimu, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu? Lakini yananenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ile neno la imani tulilohubiriwa. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kutaka kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Lakini si wote waliotii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zenu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Lakini nasema, je, Waisraeli hawakufahamu ya kwamba Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na fahamu litawaghadhabisha. Na Isaya anao ujasiri mwingi asema, nalipatikana nao wasionitafuta, nalidhihirika kwao wasioniulizia. Lakini kwa Waisraeli asema, mchana kutwa naliwanyoshea mikono watu wasiotii na wakaidi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limetufundisha wazi na limeeleza wazi wazi kwamba ukiamini kutoka moyoni mwako utajua kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tutaweza kumkiri na kupata wokovu. Kwa hivyo Yesu anapatikana kwa yeyote atakayemkiri, kwa yeyote atakayemwamini. Anauliza, basi watamhitaji yeye wasiyemwamini? Kama haumwamini Yesu, kama wewe haumwamini Yesu, hautaweza kumuita. Je, utawezaje kumuita na ilhali haumwamini? Na tena utamwaminije yeye usiyemsikia? Kama haumsikii, kama hausikizi neno la Mungu, kama haufuatilii mafundisho Ya Mungu, kama hausomi neno la Mungu, kama ufuatilii sheria za Mungu, utawezaje utamwaminije na yeye haujamsikia? Tena utamsikiaje pasipo mhubiri? Kwa hivyo lazima pawe na mhubiri, lazima pawe na mtu atakayeweza kukufunza, atakayeweza kulipeleka neno la Mungu, ambaye Mungu anamtumia ili kupitisha neno lake. Mungu anamtumia ili kupitisha neno lake, kama vile wana wa Israeli walivyotumiwa Musa aende akawatoe. Mungu hakuwatoa direct, ila alitumia Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Gideoni pia Mungu alimtumia Gideoni kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kwenye mikono ya adui. Kwa hivyo Mungu hutumia mtu ili kukutoa katika tatizo ulilo ndani. Mungu hutumia mtu, na mtu huyu anamuita mhubiri, na mtu huyu anamuita mtu ambaye anasema neno la Mungu, anasema habari za mema ya Mungu. Anasema habari za mema ya Mungu kwa usahihi, na yeye si mpinga Kristo, yeye anamhubiri Kristo. Kwa hivyo tukiweka imani yetu kwa Kristo, tutaweza kushinda dunia na sisi tutakuwa washindi. Bwana awabariki mpaka kipindi kingine. Bye bye, na usisahau kusubscribe na kulike na kushare kwa marafiki. Mungu wa mbinguni akubariki.